Hi, saseni, saseni my safeguarding family duniani. Leo tunataka tu kuongelea huyu mwanamke, huyu dame ni mama, alikuwa bibi ya mtu. Kama hujamuona unaweza kumuona katika True KTV kule kwa Director J. Anaitwa Ruth. I think according to aliyekuwa bwana yake Ayubu anasema ni former wife, but nataka kuuliza one word unaweza kumpatia huyu Ruth: a good mother, a good wife, a good sister, a homewrecker ama nini? Hebu niambieni tu please, somebody text. Tieni comment hapo mseme mmeona namna gani. Huyu mama amehangaisha familia honestly. What is wrong with some ladies honestly? Alivunja ndoa yake na Ayubu, ndoa ya almost for 5 years. Hapa inaonekana akikuja kujifanya, alikuwa na mpango wa kujifanya ako very sorry, anataka warudiane, anataka familia yake, amefukuza sister yake ule ambaye alikuwa anamsaidia watukane bwana yake hapa, huyu bwana Ayubu. Bwana Ayubu akawa mpole, but Mungu akamsaidia akagundua hakuweza kuleta watoto. She was trying to steal children back from bwana Ayubu, baba ya watoto. But huyu dem inaonekana ni kweli yeye kazi yake ni kuchafua tu familia. Ameharibu ndoa yake pamoja na huyu jamaa unamuona hapo. This guy's name anaitwa Boniface na anajifanya ni mwanabiashara mashuhuri. Apparently anasema yeye ni millionaire and therefore he can buy any woman, he can do anything, he can buy police. Anaweza kuiba watoto kama saizi ameiba watoto wa bibi yake. Sasa huyu ndio wanaharibu ndoa ya bwana Ayubu pamoja na Ruth. Huyu naye anaitwa Purity, ni bibi yake huyo Boniface, bibi ya Wagot ule wa kule Ushagi, ule anajulikana nyumbani, ako na watoto watatu. Huyo jamaa Boniface amekataa kabisa, amewaruka, ameruhusu Ruth aharibu ndoa yake na familia yake. Na huyu bwana Boniface alitia huyu msichana mimba akiwa form 2, akamtoa shule, akuendelea na shule. Sasa amempatia watoto watatu. Haendagi nyumbani for 3 months. He does not he supports everything kipesa, lakini ki father ama kama bwana hayuko. So hapa ni of course wakikuwa na standoff hapo, bwana Ayubu akasema mi nimekuachia Ruth, siwezi kaa na mwanamke kama huyo ambaye she's not a good mother. Anaacha mtoto anaenda kwa wanaume usiku, anaachia mtoto sister yake, sister yake naye pia anaondoka zake, anaacha watoto kwa nyumba peke yao. Sasa huyu jamaa is a current guy ambaye wako na Ruth, bibi ya huyu. It is quite a different and a difficult dynamics vile Ayubu ameachilia hii mambo. This is of course Ruth katika video I think ya siku ya leo ambapo walikuwa amesema hataki mambo ya huyu Boniface kabisa na arudiane na familia yake, alafu akakimbilia pesa, akasema pesa is everything, hata kama amenifanyia madhambi, alinidanganya, alifanya nini, ako na pesa, nitamrudia. Huyu Ruth ndiye ameharibu mambo yote ya hizi familia. She has broken her own marriage with Ayubu. She then gone and broken this man's Bonnie's home. Sasa hapa ni bibi ya Boniface wakiwa na Boniface hapo, Boniface anamtusi kila word. I've never had any man kuabuse bibi yake na kutukana bibi yake na kumuita mambo machafu kama hayo. Tafadhali ukitaka ingia katika Director J's True KTV uende usikilize hizo video za I think the last three videos, utaweza kuona vile ujamaa anatukana bibi yake, anamfokea, mpaka kumchapa mpaka nini, anambelittle kama hata sio mnyama, hata mnyama hatukanwi hivyo. Of course Director J leo alisema anataka kuchukua hatua pamoja na Purity. Boniface ameanza kusema eti hata kuwekelea Ayubu eti Ayubu anataka huyu bibi yake. It's a very difficult family dynamics. Wale watu wanaumia hapa ni watoto. Watoto sasa wa Boniface wameibiwa na Boniface pamoja na Ruth. Sasa wako na hapa sasa ni Ruth ana bully. Huyu ni Ruth ana bully Purity wakiwa na bwana ya Purity Boniface ambaye sasa ndio mshikaji wake Ruth ambaye ameachiwa na Ayubu and wanajaribu kumfokea na kumwambia huyu Purity hawatamrudishia mtoto watoto, sababu naye Purity alikuwa sijui ameenda kwa pasta kuombewa sijui nini kutafutia watoto. Hawa Boniface na Ruth wakaenda wakaiba watoto. Mambo imechacha, but honestly Ruth is a type of a strange woman that can come to ruin people's lives. So mjihadhari na wanawake kama hawa. Tafadhali msisahau kusubscribe and I will see you on our next one.